Sauti ya kwaya au rap ya polepole. Tanzania imesimama, Dodoma inang'aa kwa sababu ya viongozi wetu wawili jasiri, Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa, Anthony Mavunde, kijana wa kazi Dodoma. Alipochukua hatamu za uongozi, aliweka mbele uzalendo na umoja. Amani imetawala, diplomasia imebaki hai, miundombinu ya kisasa, nchi imebadilika sana. SGR imetanda, barabara ni lulu, afya, elimu na maji vyote vinaendelea kujaa. Mama Samia Suluhu Hassan ni mama wa vitendo, si porojo. Anasikiliza, anatenda, napenda watu wake wote bila mipaka. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa letu, anatuongoza kwa hekima, kwa upendo na uadilifu. Na Anthony Mavunde, kijana wa Dodoma, mradi juu ya mradi, wanajenga Tanzania mpya. Anthony Mavunde, kijana wa kazi, mbunge wa Dodoma aliyechaguliwa kwa matumaini. Barabara za mjini sasa ni tambarare, shule mpya zimejengwa, vijana wanajifunza, ajira zimeongezeka, afya ni bora. Anawatembelea wananchi, si wa ofisini tu. Mavunde ni sauti ya watu wa Dodoma, amesimama mstari wa mbele kutekeleza ilani kwa kushirikiana na Mama Samia. Dodoma imekuwa moyo mabadiliko Tanzania. Wananchi wanasema kwa moyo mkunjufu, tulipochagua Samia tulichagua matumaini, tulipochagua Mavunde tulichagua kazi kwa vitendo. Leo tumeona matunda, leo tunapumua maendeleo, na kesho tunasema kwa fahari, Tanzania inang'aa kwa sababu yao. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa letu, anatuongoza kwa hekima, kwa upendo na uadilifu. Naye na Anthony Mavunde, kijana wa Dodoma, mradi juu ya mradi, wanajenga Tanzania mpya. Asante Mama Samia kwa kutuongoza kwa busara, kwa huruma, kwa vitendo. Asante Mavunde kwa kuwa sauti ya mtaa. Dodoma inang'aa, Tanzania inasonga mbele. Samia na Mavunde, nuru ya maendeleo yetu. Kwa sauti ya uzalendo yenye hamba. Tazama nchi yetu Tanzania mama, chini ya uongozi wa hekima tumeinuka, tunang'ara. Shukrani kwa kiongozi wetu, rais wetu wa sasa. Alipoanza safari ya kuliongoza taifa, alichagua amani, kazi na uadilifu. Kwa upole na msimamo wa kweli, akaweka msingi wa maendeleo halisi. Barabara zikachongwa hadi vijijini, maji, shule, afya kwa kila Mtanzania. Tanzania inang'ara kwa mikono yake salama. Rais wetu jasiri, mwenye maono ya dhati, ameijenga nchi yetu kwa upendo na nidhamu. Kila kona ya taifa sasa inatabasamu. Hospitali mpya, vituo vya afya vinazaliwa, mama anajifungua kwa heshima na msaada, vijana wanapata ajira, elimu inang'aa, sera na miradi imeweka Tanzania juu. Reli ya kisasa inapita milimani, umeme vijijini ni nuru mpya.
Usiku.
Na amesimama kidete kupambana na ufisadi. Amesikika kwa dunia, mwanamke shupavu, kiongozi anayesikia, anayejali, mwenye dira ya maendeleo ya kweli.
Amani imetawala, diplomasia imeimarika. Huyu ni kiongozi wa watu, kiongozi wa sasa. Tanzania inang'ara kwa mikono yake salama. Rais wetu jasiri, mwenye maono ya dhati, ameijenga nchi yetu kwa upendo na nidhamu. Kila kona ya taifa sasa inatabasamu. Hongera mama, Mheshimiwa Rais, kwa uongozi mwema, mmeifanya Tanzania iwe ya kupendeza. Hatutasahau historia
Kwa sauti ya kwaya rap ya polepole.
Tanzania imesimama, Dodoma inang'aa kwa sababu ya viongozi wetu wawili jasiri, Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa, Anthony Mavunde, kijana wa kazi Dodoma. Alipochukua tamu za uongozi, aliweka mbele uzalendo na umoja. Amani imetawala, diplomasia imebaki hai, miundombinu ya kisasa, nchi imebadilika sana, SGR imetanda, barabara ni lulu, afya, elimu na maji vyote vinaendelea kuja. Mama Samia Suluhu Hassan ni mama wa vitendo, si porojo. Anasikiliza, anatenda, anapenda watu wake wote bila mipaka. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa letu, anatuongoza kwa hekima, kwa upendo na uadilifu. Na Anthony Mavunde, kijana wa Dodoma, mradi juu ya mradi, wanaijenga Tanzania mpya. Anthony Mavunde, kijana wa kazi, mbunge wa Dodoma aliyechaguliwa kwa matumaini. Barabara za mjini sasa ni tambarare, shule mpya zimejengwa, vijana wanajifunza, ajira zimeongezeka, afya ni bora. Anawatembelea wananchi, si wa ofisini tu. Mavunde ni sauti ya watu wa Dodoma, amesimama mstari wa mbele kutekeleza ilani kwa kushirikiana na Mama Samia. Dodoma imekuwa moyo wa mabadiliko Tanzania.
Wananchi wanasema kwa moyo mkunjufu, tulipochagua Samia tulichagua matumaini.
Tulipochagua Mavunde tulichagua kazi kwa vitendo. Leo tumeona matunda, leo tunapumua maendeleo, na kesho tunasema kwa fahari, Tanzania inang'aa kwa sababu yao. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa letu, anatuongoza kwa hekima, kwa upendo na uadilifu. Na Anthony Mavunde, kijana wa Dodoma, mradi juu ya mradi, wanajenga Tanzania mpya. Asante Mama Samia kwa kutuongoza kwa busara, kwa huruma, kwa vitendo. Asante Mavunde kwa kuwa sauti ya mtaa. Dodoma inang'aa, Tanzania inasonga mbele. Samia na Mavunde, nuru ya maendeleo yetu.
Kwa nuru mpya.
Alichukua uongozi kwa moyo wa faraja, kwa busara, upole na hekima tele. Aliunganisha taifa kwa upendo na umoja, akasema twendeni pamoja kwa maendeleo ya kweli. Akaweka uzito kwenye elimu na afya, wananchi wakasema huyu ni mama matumaini.
Mama Samia, taa ya Tanzania, amekuwa daraja la amani, maendeleo na mshikamano. Miradi imesonga, nchi Vitendo si maneno, Samia anaifanya kazi.
Ametuletea Royal Tour, macho ya dunia yakatuona, watalii wakaja, uchumi ukaamka, mabwawa ya umeme, reli za kisasa, barabara, bandari, sekta ya afya inang'aa. Mama Samia si tu rais, ni dira ya kizazi. Anasikia kilio cha mnyonge na kutenda kwa haraka. Ametuliza upepo wa siasa, amesikiliza wote, wa mjini na wa kijijini. Amesema maendeleo hayana chama, na kweli ametenda kwa kila Mtanzania. Wanawake ameinuliwa, vijana wamepewa nafasi. Huu ni uongozi wa kipekee wa kihistoria. Mama Samia, taa ya Tanzania, amekuwa daraja la amani, maendeleo na mshikamano. Miradi imesonga, nchi imependeza, kwa vitendo si maneno. Samia anaifanya kazi.
Mama wa taifa, chombo cha tumaini, umeandika historia kwa wino wa upendo. Tanzania inang'ara kwa mikono yako, tunakuombea uendelee kusimama imara, kwa sababu wewe ni Samia, nuru ya taifa. Usipi.
Kwa sauti ya kwaya rap ya pole pole, Tanzania imesimama, Dodoma inang'aa, kwa sababu viongozi wetu wawili jasiri, Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa, Anthony Mavunde, kijana wa kazi Dodoma. Alipochukua hatamu za uongozi, aliweka mbele uzalendo na umoja. Amani imetawala, diplomasia imebaki hai, miundombinu ya kisasa, nchi imebadilika sana. SGR imetanda, barabara ni lulu, afya, elimu na maji vyote vinaendelea kuja. Mama Samia Suluhu Hassan ni mama vitendo, si porojo. Anasikiliza, anatenda, anapenda watu wake wote bila mipaka. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa letu, anatuongoza kwa hekima, kwa upendo na uadilifu. Na Anthony Mavunde, kijana wa Dodoma, mradi juu ya mradi, wanajenga Tanzania mpya. Anthony Mavunde, kijana wa kazi, mbunge wa Dodoma aliyechaguliwa kwa matumaini. Barabara za mjini sasa ni tambarare, shule mpya zimejengwa, vijana wanajifunza, ajira zimeongezeka, afya ni bora. Anawatembelea wananchi, si wa ofisini tu. Mavunde ni sauti ya watu wa Dodoma, amesimama mstari wa mbele kutekeleza ilani. Kwa kushirikiana na Mama Samia, Dodoma imekuwa moyo wa mabadiliko Tanzania.
Wananchi wanasema kwa moyo mkunjufu, tulipochagua Samia, tulichagua matumaini. Tulipochagua Mavunde, tulichagua kazi kwa vitendo. Leo tumeona matunda, leo tunapumua maendeleo, na kesho tunasema kwa fahari, Tanzania inang'aa kwa sababu yao.
Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa letu, anatuongoza kwa hekima, kwa upendo na uadilifu. Na Anthony Mavunde, kijana wa Dodoma, mradi juu ya mradi, wanajenga Tanzania mpya.
Asante Mama Samia kwa kutuongoza kwa busara, kwa huruma, kwa vitendo. Asante Mavunde kwa kuwa sauti ya mtaa. Dodoma inang'aa, Tanzania inasonga mbele.
Samia na Mavunde.
Mama, chini ya uongozi wa hekima tumeinuka, tunang'ara. Shukrani kwa kiongozi wetu, rais wetu wa sasa. Uso alipoanza safari ya kuliongoza taifa, alichagua amani, kazi na uadilifu. Kwa upole na msimamo wa kweli, akaweka msingi wa maendeleo halisi. Barabara zikachongwa vijijini, maji, shule, afya kwa kila Mtanzania. Tanzania inang'ara kwa mikono yake salama. Rais wetu jasiri, mwenye maono ya dhati, ameijenga nchi yetu kwa upendo na nidhamu. Kila kona ya taifa sasa ina tabasamu. Hospitali mpya, vituo vya afya vinazaliwa, mama anajifungua kwa heshima na msaada, vijana wanapata ajira, elimu inang'aa, sera na miradi imeweka Tanzania juu. Reli ya kisasa SJ inapita milimani, umeme vijijini ni nuru mpya usiku.
Na amesimama kidete kupambana na ufisadi. Amesikika kwa dunia, mwanamke shupavu, kiongozi anayesikia, anayejali, mwenye dira ya maendeleo ya kweli.
Amani imetawala, diplomasia imeimarika. Huyu ni kiongozi wa watu, kiongozi wa sasa. Tanzania inang'ara kwa mikono yake salama. Rais wetu jasiri, mwenye maono ya dhati, ameijenga nchi yetu kwa upendo na nidhamu. Kila kona ya taifa sasa ina tabasamu. Hongera mama, Mheshimiwa Rais, kwa uongozi mwema umeifanya Tanzania iwe ya kupendeza. Hatutasahau, historia itaandika kwamba ulitumikia kwa moyo wa dhahabu. Tanzania mbele kwa kazi, maendeleo kwa vitendo. Alipoanza safari ya kuliongoza taifa, alichagua amani, kazi na uadilifu. Kwa upole na msimamo wa kweli,